Sylvia Francis Sigula ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Niko mbele yenu leo wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana mkoa wa Kigoma. Hiki ni kikao muhimu sana, kikao ambacho tunaenda kufanya hatima ya mkoa wetu. Tuko hapa kutafuta mwakilishi ambaye tutampeleka taifa kwenda kugombea nafasi ya ubunge na hatimaye turudi na mbunge. Kwa hiyo hiki ni kikao muhimu sana, na tunatambua kwamba lengo kubwa la chama chochote ni kushika dola. Tunapozungumzia kushika dola, tunamaanisha kuanzia ngazi ya serikali za mitaa au madiwani mpaka wabunge. Na tunapokuwa na wabunge wengi katika mkoa, ndio tunapopata maendeleo kwa kasi. Sasa sisi kama vijana tujue kabisa tupo hapa kushika hatima ya mkoa wetu. Mimi nimepata nafasi ya kubahatika kuwa mwenyekiti wenu wa vijana. Nimeziona changamoto kwa vitendo. Changamoto hizi zinatatuliwa na watunga sera, watunga sheria, na mambo yote haya yanafanyika bungeni. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kuomba ridhaa ya mnipeleke mimi kama mwakilishi wa mkoa niende huko Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa, nije hapa nikiwa kama mbunge, ili zile kero zenu nikaziseme huko bungeni. Kwa niko hapa ndugu wajumbe, ninaomba sana mnifanye mimi nikawe mwakilishi wenu wa mkoa huu wa Kigoma.
Naitwa Miriam Samsoni B. Takisivya, ni mjumbe wa baraza na pia ni makamu wa mwenyekiti wa timu ya wanawake mkoa wa Kigoma. Ndugu wajumbe, nimesimama mbele zenu kuwaomba ridhaa ya kuwakilisha ubunge kundi la vijana kwa sababu zifuatazo. Sababu yangu ya kwanza, nitahakikisha umoja wa vijana tunakuwa na mradi utakaotusaidia na kujiajiri sisi wenyewe. Sababu yangu ya pili ni kuhakikisha nawasemea changamoto mbalimbali. Sababu yangu ya tatu ni kusimamia asilimia za halmashauri kundi la vijana na kina mama na kuhakikisha vikundi vya ujasiriamali wanapata haki zao kwa wakati. Hivyo ndugu wajumbe, mkoa wa Kigoma ni mkoa wenye fursa mbalimbali. Unahitaji kijana anayethubutu, anayependa maendeleo, anayewaunganisha vijana kwa pamoja. Na kijana huyo si mwingine ni Miriam Samsoni B. Takisivya. Ndugu wajumbe, uwezo wangu mnaufahamu. Mlinipa ujumbe kutoka vijana kuwakilisha umoja wa wanawake mkoa. Nimeweza kufanya vitu vikubwa ndani ya mkoa wa Kigoma. Nimeweza kuwaunganisha vijana, nimeweza kuanzisha mabonanza mbalimbali na pia kufanya kampeni ya kupinga mimba na ndoa za utotoni na kuinua kiwango cha ufaulu mkoa wa Kigoma ambao ulifanikiwa kwa asilimia 99 nikishirikiana na chama na serikali. Ndugu wajumbe, kwa unyenyekevu kabisa naomba kura zenu niende nikawatumikie. Asante.
Mimi nimeolewa, nina familia, ni mzaliwa wa wilaya ya Kibondo na ni mfanyakazi wa kujitolea kama msaidizi wa kisheria. Nimesoma, nina shahada ya sosiolojia, yani ustawi wa jamii. Niko hapa mbele yenu ndugu zangu wajumbe wa meza kuu na wajumbe wa baraza, naombeni mnipe kula za ndio. Niko mbele zenu hapa kama mgombea wa ubunge kupitia kundi la vijana. Ndugu zangu wajumbe, ninaombeni mnipe kula za kutosha kwa sababu mimi najiamini ninaweza. Kuna vipaumbele ambavyo mkinipa ridhaa hii kuwa mbunge kupitia kundi la vijana nitavitekeleza. Kwa mfano, nina vipaumbele kama vitano: kipaumbele cha elimu, afya, utamaduni na michezo na vipaumbele vingine. Ndugu zangu wajumbe na meza kuu, naombeni mniunge mkono na mnipe kura za kutosha.
Naomba kura zenu za ndio. Naomba mniamini kwa sababu matatizo ya vijana ninayajua na tutaweza kushirikiana kwa pamoja mimi na nyie endapo mtanipa hiyo dhamana ya kuwa kiongozi wenu.
Naombeni sana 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 sana. Hoja ya kwamba kuna mtu ambaye ni maarufu kushinda mwingine, mwingine ni nini, tunaomba hiyo mtuachie sisi. Kila mtu hawezi kuingia vitani bila kujua silaha za kupigania. Kila mtu anaingia kwenye vita anajua silaha zake. Naomba mniamini, endapo mtanipa dhamana ya kuwa kiongozi wenu, nitawahakikishia nikienda huko juu mtarudi na ushindi na mtapata kiongozi, mtapata mbunge kupitia vijana. Asanteni sana.
Mbele yenu naitwa Zafarani Ismail Moshi, ni mgombea ubunge viti maalum kupitia kundi la vijana. Ndugu wajumbe, niko hapa mbele yenu kuwaomba kura zenu na ridhaa muweze kunichagua ili niweze kuwawakilisha kutokea mkoa wa Kigoma. Dhamira kuu ya kuomba nafasi hii ni kuweza kuwajibika kwa ajili yenu nyie vijana wenzangu na taifa kwa ujumla. Endapo mtanipa nafasi hii ya mimi kuwa mwakilishi wenu, nitahakikisha nayafanyia kazi malengo na dhamira ya umoja wetu, ambapo dhamira ya kwanza ni kusimamia ilani ya chama hasa katika masuala yote yanayohusu vijana. Dhamira ya pili ni kushawishi na kuhamasisha miradi mbalimbali ambayo imekuwa elekezi kwa vijana. Tutahakikisha tunaandaa makongamano mbalimbali na mikutano ya chama ili kuweza kutengeneza kundi kubwa la wanachama wa CCM kwa sasa vijana, kuweza kuwa na wanachama wengi na akiba ya sasa na baadaye kama nguvu kazi ndani ya chama. Yangu machache ni hayo. Asanteni sana. Naitwa Zafarani Ismail Moshi, namba yangu ni namba 3. Naombeni kura zenu.
Kwa jina naitwa Rashid Semindupawa, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kigoma, ambaye kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi ndiyo msimamizi mkuu, mkurugenzi mkuu wa uchaguzi kupitia mkoa wa Kigoma. Nina furaha kubwa kwanza kabisa kumaliza salama baraza langu la mkoa ambalo lilikuwa baraza maalum kwa ajili ya uchaguzi wa kuteua au kupata mgombea ambaye atakayependekezwa na vikao na hatimaye kuwa mbunge wa viti maalum kundi la vijana kama tutajaliwa kutokea mkoa wetu wa Kigoma. Naomba sasa, ndugu waandishi wa habari, niwatajie matokeo ambayo mpaka hivi sasa ninayo yaliyokuwa tayari yameshapigiwa kura na wajumbe wa baraza kuu kwenye mkutano maalum ambao ulifanyika leo tarehe 30 mwezi wa 7 2020. Wagombea walikuwa watano. Mgombea wa kwanza alikuwa Geraldina P. Kabululu. Mgombea wa pili alikuwa Zabibu S. Kingi. Mgombea wa tatu Zafarani I. Moshi, na mgombea wa nne alikuwa Miriam Samsoni, na mgombea wa tano alikuwa Sylvian Francis Sigula. Wapiga kura katika baraza langu ni wajumbe 42. Wajumbe waliofika kwenye mkutano huu wa baraza langu maalum lililofanyika leo kama mkurugenzi wa uchaguzi kupitia mkoa huu walikuwa ni 38. Wajumbe wanne hawakuwepo. Na idadi ya kura zilizopigwa ni kura 38. Kura iliyoharibika hakuna kura hata moja iliyoharibika. Ndugu Zafarani I. Mushi amepata kura 0. Ndugu Miriam Samson amepata kura 5. Ndugu Zabibu S. Kingi amepata kura 5. Na ndugu Geraldina P. Kabululu amepata kura 9. Na ndugu Sylvian Francis Sigula amepata kura 19. Kwa hiyo katika uchaguzi wetu wa leo aliyeongoza ndugu Sylvian Francis Sigula kuwa ndiye aliyeongoza kwa kura. Ila ndugu waandishi wa habari, niseme tu pamoja na viongozi na wanachama wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kigoma kwamba hii ni tuseme ni awali, kwamba kuna vikao vitafuata baada ya huu uchaguzi. Vile vikao ndivyo sasa vitatupatia majibu sahihi ya mgombea kutoka kundi la vijana, lakini vikao hivyo vitaishia kwenye vikao vya juu ngazi ya taifa.